Najua ulitamani kufahamu mpaka sasa hivi ni kwa namna gani ambavyo Zari the Boss Lady anazichukulia taarifa hizi za harusi ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. Mwijaku pia juzi kati alifunguka kwamba harusi inaweza ikatokea hapa karibuni, lakini pia ndugu yangu bwana Juma Lokole amezungumza na ameweka wazi pia the way ambavyo Zari the Boss Lady anajisikia kwa sababu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja yeye pamoja na Esma Khan ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, anajulikana kama Esma Platnumz. Pia sio mbaya ukimuita Esma Khan. Sasa kwa niaba pia ya familia ya Diamond Platnumz, yeye ameamua kufunguka the way ambavyo Zari the Boss Lady anayachukulia mahusiano haya mpaka sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho najua ulitamani kukifahamu ni kujua Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi yuko kwenye situation gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye social networks hizi ambazo tuna bang nazo. Na pia ni kufahamishe, juzi kati nadhani ni siku kadhaa tu zimepita hapa, wakati imetoka ngoma ya Boda Boda, Diamond Platnumz akiwa na mtu mzima The Bane pale ndani, Zari the Boss Lady aliposti kwa love kabisa na akasifia vesi ambazo mnyama mkali Simba alikuwa amezitupia. Kile kipande cha Chibu uliona the way ambavyo anaimba fresh kabisa na enjoy, akionyesha bado ana feel namna ambavyo Platnumz anafanya vitu vyake. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe juzi kati alikuwa South Africa kwa ajili ya kuicheck familia yake na brace za hapa na pale. Sasa hizi ambazo zinatokea kiukweli, bwana, sijui inawezekana kwa upande wako pia ukawa na la kwako la kuzungumza, utaniandikia kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then itafunguka, unaweza kushare na mimi moment yako kwenye hiki kitu ambacho kinaendelea. Najua team Zari the Boss Lady, the way ambavyo mna feel kwenye hiki ambacho kinaendelea, mtaungana pia na bibie Zari the Boss Lady maybe kwenye nyakati hizi, hata tu kwa kutiana moyo. Unajua kwa watu ni wazuri kutiana moyo wakati wa raha, basi sawa, tukumbuke pia kwenye shida tukumbukane, au vipi? Moja kwa moja ni kufahamishe hapa kwamba wakati bibi Esma amepigiwa simu na mtu mzima Juma Lokole, aliulizwa pia kwamba anadhani Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi atakuwa anajisikiaje kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii kwamba The Boss Lady Zari tayari anakwenda kwamba bibie Zuchu anakwenda kufunga ndoa na Platnumz Chibu na wako kwenye penzi zito, unajua bwana. Sasa akafunguka Esma kwamba Zari mwenyewe anachojua ni kwamba wale ni mtu na bosi wake, sijui unanielewa hapa, ni kwamba taarifa ambazo yuko nazo Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi yeye anachoamini wale ni marafiki na ni mtu na bosi wake tu, na vile wanachukuliana kama kaka na dada. Hizi za kimapenzi yeye hazijui. Itoshe wewe kufahamu pia kupitia taarifa ya dadake Diamond Platnumz kwamba Zari the Boss Lady anaamini wale ni marafiki. Kwa hiyo kwa kile ambacho tumekuwa tukikiona kwamba kuna penzi ambalo maybe linaweza likarudi kati ya Zari pamoja na Chibu Dangote, kaa ukijua kwamba mpaka sasa hivi yeye Zari anajua wale ni marafiki, lakini anachoamini ni kwamba penzi linaweza likarudi muda wowote kati yake yeye na Chibu, kwa taarifa hii ambayo ameitoa dada yake. Na Esma pia alisema kwamba hana taarifa hizi za ndoa, kwa hiyo wanachokisubiri ni Chibu mwenyewe kufunguka. Lakini fahamu tu kwamba bwana dada yetu yeye Zari anachojua wale ni marafiki, na taarifa ambazo sisi tunazo mpaka sasa hivi kupitia huyu huyu pia Juma Lokole ameshafunguka kwamba wale watu bwana ni pika pakua, yani sasa hivi ni penzi limepamba moto. Na kile kimdoli bwana sasa kilicholetwa kutokea huko inadaiwa kilitokea Nigeria kama sikosei, na alituma Chibu mwenyewe kiende kwa Zuchu, basi ilikuwa ni kwa ajili ya kunakshi na kunogesha penzi lake yeye pamoja na mwanadada Zuhura Zuchu huyu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi fahamu tu kwamba mwenzetu bibi Zari yeye anachokifahamu ni kwamba urafiki ndo kitu ambacho, lakini sisi ambao tumeanza kufahamishwa huku, najua pia taarifa yeye amekutana nazo kwamba bwana mtu mzima Chibu Dangote anakwenda kuoa jiko, anakwenda kuchukua Mwijaku juzi kati pia alitufahamisha kwamba Kuna kila dalili ya kuwepo kwa ndoa mwezi wa tatu, na ni taarifa ambayo amepewa. Sasa sijui ni mwaliko au ni kitu gani, tuendelee kusubiri alafu tuone nini ambacho kitatokea. Naitwa Samba, see you next time. Nitarudi pia kwa sababu niko na mengi ya kukufahamisha.